Karibu sasa katika habari za biashara na uchumi. Mkuu wa wilaya ya Mkinga mkoani Tanga, Gilbert Kalima, amewataka viongozi kuendelea kuhamasisha jamii hususani vijana katika kujiunga na mikopo ya asilimia 10 inayotokana na halmashauri ili kujikwamua kiuchumi. Queen Yusuf ana taarifa zaidi.
Akizungumza katika hafla fupi ya kukabidhi mikopo ya asilimia 10 kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, mkuu wa wilaya ya Mkinga Gilbert Kalima amesema vijana kama nguvu kazi ya taifa wanapaswa kupewa kipaumbele kwa kuhamasishwa katika shughuli za kimaendeleo.
Leo hii wilaya yetu tuna tatizo kubwa la matumizi ya madawa ya kulevya. Tunayo matatizo makubwa ya matumizi ya mirungi ndani ya wilaya yetu, na jamii au rika linalojiingiza zaidi katika utaratibu huu ni rika la vijana. Niombe ndugu zangu, tuhamasishe vijana waweze kujiunga kwenye vikundi kama hivi, wawe na kazi za kufanya na hatimaye wapate nafasi ya kupata mikopo hii ya serikali itakayowezesha kufanya kazi za kujiingizia mapato.
Lakini je, hali ikoje kwa waomba mikopo?
Bado kuna changamoto ndogo ya kundi la walemavu kuto kujitokeza sana kwenye kuomba hii mikopo. Kwa hiyo sisi kama idara ya maendeleo ya jamii tumeendelea kutoa hamasa na kutoa wito kwao ili kuweza kuchangamkia hii fursa na kuwafikia hata mmoja mmoja pale anapotaka mkopo huwa anapatiwa kupitia kamati yetu ya wataalamu au CMT.
Ni kwa namna gani mikopo hii inakwenda kubadilisha hali ya kiuchumi kwa wanufaika?
Nitatumia kwa ajili ya kufanya malengo ya kufanya biashara, na kama hususan kikundi chetu kina vitu kama vinne hivi. Kuna ufugaji wa kuku, kuna vinywaji, kuna mgahawa, kuna uuzaji wa nguo. Kwa hiyo mara tunapopata huu mkopo tutaweza kufanya hii biashara ili iweze kutunufaisha na kujikwamua sisi wanawake.
Sisi asilimia kubwa tulikuwa tunapata changamoto kubwa kwenye mikataba ya pikipiki tukitaka. Kwa hiyo mikopo hii imetunufaisha sana sisi vijana kupitia kazi yetu hii ya bodaboda.
Vikundi 20 vimekabidhiwa kiasi cha shilingi milioni 105 ambapo vikundi 17 ni vya wanawake, vikundi viwili ni vya vijana na mtu mmoja mwenye ulemavu. Queen Yusufu, Star TV, Tanga.